Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu tarehe 18 Februari 2018, Dominika ya kwanza ya Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya 8 hadi ya 15. Somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 18 hadi 22. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi 15. Tusikilize Injili. Mara Yesu akaongozwa na Roho kwenda jangwani, akakaa huko siku 40 akijaribiwa na Shetani. Alikuwa huko pamoja na wanyama wa porini, nao malaika wakawa wanamhudumia. Yohani alipokwisha fungwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Pendwa mtazamaji, wazo kuu la leo ni kushinda vishawishi. Mara tu baada ya ubatizo wa Yesu, Mungu anamdhihirisha mwanawe wa pekee. Anafanywa mwanzilishi wa Agano Jipya. Anampa jukumu la kukomboa ulimwengu kutoka utawala wa Shetani na kusimika utawala wake. Kristo anaongozwa na Roho jangwani ili kushawishiwa na Ibilisi na anashinda majaribu yote. Kishawishi ni nini? Kishawishi ni mvuto au msukumo kutoka ndani yetu au nje ya kiumbe chenye akili na utashi. Tunavutwa au kusukumwa kutenda jambo baya. Vishawishi mara nyingi hutujia kwa namna mbili. Moja, vionjo au tamaa za miili yetu. Pili, kushauriwa au kuvutwa na shetani mwenyewe kwa kutumia vitu na watu. Vishawishi vinamjia Yesu baada ya ubatizo kutuonesha kuwa baada ya ubatizo maelekeo ya kutenda dhambi yanabaki. Kristo anajaribiwa jangwani siku 40, yaani muda wa kutosha. Aliongozwa na Roho kuvishinda vishawishi. Nasi tusipambane bila kumshirikisha tunapopatwa na vishawishi. Kristo amemshinda shetani, lakini mapambano haya ni endelevu. Vishawishi hivi vinaashiria maisha ya Kristo ya kuwatoa watu pepo, kuponya wagonjwa na kushinda uovu. Taifa la Mungu. Adamu alikubali vishawishi, akafukuzwa paradiso kwenye utukufu wa Mungu. Kristo anashinda vishawishi na kuturudisha katika utukufu wa Mungu, yaani paradiso mpya. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 538. Vishawishi haviji ili tuanguke, bali tuimarike zaidi kiroho. Tunajaribiwa ili kuthibitisha uaminifu wetu kwa Mungu. Kristo alijaribiwa kwa chakula, cheo na mali ili kudhihirisha utukufu wake. Nasi tunajaribiwa kwa kutaka heshima, ubinafsi, mamlaka, tamaa ya mali na kadhalika, ili tuweze kutafakari mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Pendwa mtazamaji, nyakati hizi tunaona ubinafsi unafungulia njia vishawishi. Ubinafsi umesababisha watu wengi kuingia katika uovu kama ufisadi, wizi, vita, dhuluma, uhaini na usaliti ambavyo vinawafanya kuwa watumwa wa shetani na vinaleta madhara makubwa kwa watu wa Mungu. Mwaka huu 2018, Baba Mtakatifu Francisco ametupatia kauli mbiu ya Kwaresma isemayo, kwa sababu ya ongezeko la uhalifu au maasi, upendo wa watu wengi utafifia. Huu ndio uhalisia wa karne hii. Mtazamaji, tutashindaje vishawishi? Kristo amevishinda kwa uvumilivu, akajinyenyekeza mpaka kufa msalabani. Mwaliko wa Yesu, tubuni na kuiamini Injili, ni nyenzo ya kushinda vishawishi. Tuipokee Injili, habari njema ya kweli. Rejea Wagalatia sura ya 2 aya 5, ya matumaini Wakolosai 1:23, ya amani Efeso 6:15, ya baraka za Mungu Efeso 3:6, Injili ya umilele, imani na wokovu wetu Efeso 1:13. Pia tufanye toba ambayo inatuongezea nguvu. Ndiyo maana kanisa limeweka kipindi cha Kwaresma, siku za kutosha kufanya toba. Tusali daima, tushiriki vizuri sakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Tutende matendo ya huruma na tujikabidhi kwa Mungu. Pendwa mtazamaji, tunakabiliwa na vishawishi vya kila aina. Tunaalikwa kuvitambua vishawishi hivyo na kukabiliana navyo. Maelekeo ya kutenda dhambi yapo, vishawishi vipo. Kristo ameshinda na anatualika sisi kuvishinda. Kipekee katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaalikwa kufanya toba ya kweli, kuishi maisha ya kifadhila, kufanya matendo ya huruma na kuichukia kabisa dhambi, ili tuendelee kupata nguvu ya kushinda vishawishi na hatimaye kuishi maisha mapya ya ufufuko.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa na Frate Denis Matias Kaishe wa Jimbo Katoliki Moshi, Seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, mwaka wa 4 wa teolojia. Na watakia mfungo wenye manufaa.